Za utoaji huduma za maji katika kaunti ya Makueni zimetakiwa kuongoza katika kushirikiana na wadau husika ili kukabili kuongezeka kwa visa vya wizi na uharibifu wa mabomba ya maji, hali inayohusishwa pakubwa na kunoga kwa biashara ya vyuma chakavu. Wakizungumza mjini Makindu wakati wa maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, wateja wa kampuni ya usambazaji maji na usafi wa mazingira ya Kibwezi Makindu Kimawasco wamesisitiza umuhimu wa kuwekeza katika usalama wa miradi ya maji kwa kuwa hili litaimarisha ulinzi wa miundombinu na ambayo ni hatua muhimu kuhakikisha huduma endelevu na za kuaminika. Mkurugenzi mtendaji wa Kimawasco Joseph Mololo amewahakikishia wateja kuwa kampuni inaendelea kuchukua hatua za kupunguza kupotea kwa maji yasiyolipiwa.
As the population keep on increasing, you also look for ways of ensuring that you have another source of water. Kwa sababu tuseme kuna maji tuseme inatoka pahali kama Kilimanjaro, na hiyo mkiweza kutafuta njia, population ya Makindu sasa iko juu na wale mnapatia services wanaweza saidika zaidi. The other major problem with the water here, or that we are getting as customers, is theft of these items to do with water. Kwa hivyo unakuta kama ni meters, kuna mkola amekuja ameng'oa mita, na unakuta sasa we don't know because we want to make sure you give us some good services. Kwa hivyo mlipotuambia tuweke meters outside the compound, sasa naye mkatu expose kwa mikora.
Kumekuwa na biashara ya scrap metal ambao imetusumbua sana katika kampuni yetu. Tumeweka mikakati tuweze kuwasiliana na police unit. Kuna ile inaitwa water police unit ambao tunaweka mikakati ndio tuweze kuchunga na kuweze kuwahimiza. Hata hao customer wetu tumewahimiza wakuwe wa kwanza kuchunga pipe zetu, ndio kwa sababu hizo pipe zikiharibika wao ndio watakosa maji. So wao ndio wa kwanza kuichunga hiyo maji ama kuchunga hizo vifaa za kuleta maji. Tukifanya juu chini na security ndio tuweze kuaddress hiyo issue na ni revenue water. Ili jambo ni jukumu letu kama kampuni na pia kila mmoja wetu, it is a collective responsibility kwa kila mmoja wetu tuweze kuangalia hii maji inapotelea wapi na tuweze kuipunguza kwa kiwango kinachohitajika na WASREB ambao ni 25%. Kwa hivyo tumekuwa nao mazungumzo, tumekuwa na hafla nzuri na customer amefurahia.
Watu wanaweza kuwa wengine hawajui mahali wanaweza pata huduma. Maybe kwa ofisi mtu anaogopa ama hajui akuje aje, lakini hapa kwa uwanja mtu anaona watu ni wengi. Kuna wale watu wanapendaga kuona watu wengi ndio wanaweza kuuliza maswali. Hiyo ni muhimu sana.
Kwingine.